Maelezo haya nimkabidhi Mike amwage vitu vyake, amwage sera zake kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi ambao ndio mkataba baina ya chama na wananchi. Ndugu zangu, tunakuja na kitabu hiki. Mwarobaini wa matatizo ya Mchikichini uko humu kwa miaka mitano inayokuja 2025 2030. Naye tunamkabidhi ndugu yetu mgombea wetu Chama cha Mapinduzi, ndugu yetu Shetta.
CCM oye! Mwenyekiti wa CCM wilaya Ilala anamkabidhi ilani ya chama diwani wa kata.
Karibu sana.
Makofi kwa mwenyekiti jamani. Kagonga maneno matamu.
CCM oye!
Oye!
CCM oye!
Oye!
Mama Samia oye! Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu oye! Na kijana wenu Shetta oye!
Oye!
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristu.
Lele amina.
Ndugu mwenyekiti wa wilaya wa Chama cha Mapinduzi, ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata yetu ya Mchikichini, Mheshimiwa mbunge mtarajiwa, mgombea wa ubunge wa jimbo letu la Ilala, Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu Kapish,
Kapish!
madiwani wote, viongozi wangu wa chama na serikali mliokuwepo hapa, wajumbe wazito wa mkutano mkuu wa kata yetu ya Mchikichini, CCM oye!
Oye!
Natambua uwepo wenu, naona mmependeza sana sana sana. Ndugu wananchi, na hamasa kubwa ambayo imetolewa na vijana wetu wa wilaya yetu, hamasa oye! Nimemweka mwanangu mwisho, naomba nimtambue sasa, mwenyekiti wa chipukizi wa CCM wa Chama cha Mapinduzi, ndugu Kaila Nurdin Bilali, anyanyuka upunge mkono wakuone. Kaila oye! Asanteni sana ndugu mwenyekiti, nikushukuru kwa uwepo wako wa siku ya leo. Lakini kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, mwenye kurehemu, ambaye ametufikisha sote tumefika leo katika mkutano huu, na ajenda yetu kuu ni kuzindua kampeni katika kata yetu ya Mchikichini, kampeni ya udiwani. Tulienda vizuri na mheshimiwa wetu mbunge wetu Zungu katika uzinduzi wake pale Garden, na leo tunazindua kampeni yetu. Leo mimi sitokuwa na mengi sana. Sina mengi sana kwa sababu moja. Mwenyekiti wangu wa wilaya aliposimama hapa akamsimamisha mheshimiwa diwani mstaafu, mimi namuita senior, na yeye senior ameeleza yote yaliyofanyika katika kipindi chake mpaka tulipofikia hapa. Dhahiri shahiri, serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, wanamchikichini tumependelewa sana sana sana. Ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 imetuletea mambo mengi sana katika sekta ya afya, sekta ya elimu, miundombinu na mambo mbalimbali. Yote ameyasema hapa diwani mstaafu, na mimi nikiyarudia nitakuwa nayarudia yale yale. Nilikuwa najua mwanzoni bilioni 5.3 zilitolewa katika kituo chetu cha afya ambayo hospitali yetu inajengwa ndani ya kata Mchikichini. Lakini senior amesema imeongezeka mpaka bilioni 6.3. Huyo ndio Mama Samia. Samia oye! Tulikuwa tuna shule Kama alivyosema, tuna shule yetu hapa Mchikichini. Watoto wetu usalama ulikuwa mdogo, lakini serikali yetu ikaona kwa umuhimu itujengee ukuta, na ukuta ule mkubwa sana. Sasa hivi watoto wetu wanasoma na wako salama. Huyo ndio Mama Samia. Samia hoye! Nitasema mengi. Wananchi kule bondeni wamelipwa, wamehama kwa matakwa yao, hakuna hata aliyelalamika. Huyo ndio Dr. Samia. Samia hoye! Mimi sasa leo nitawaambia kitu kimoja. Tunaye mbunge, kama tulivyoambiwa, madiwani kazi yetu sisi ni kuvumbua mambo, lakini tusipokuwa na mheshimiwa mbunge ambaye anaweza kusimamia na kupushi majambo hayo, hayo mambo hayawezi kutokea, si ndio? Kwa hiyo mimi nitambue uwepo wako mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge wetu tunaye, tunatamba naye, na kwa heshima kubwa wanamchikichini na watu wote wa jimbo la Ilala wamempa heshima tena kurudi katika jimbo la Ilala. Hii maana yake nini?
Kapish!
Kapish. Maana yake tunakwenda kusimamia majambo ya msingi katika kata yetu ya Mchikichini. Nimeanza na Dr. Samia, nimekuja hapa kumuongelea na kuwakumbusha kwamba tunaye mbunge mahiri, na sasa acha niwatoe mashaka wanamchikichini. Chama cha Mapinduzi kimenipa dhamana kubwa kuja katika kata yetu ya Mchikichini tusaidiane katika mambo mbalimbali. Nimepewa dhamana hii na mimi nina msemo wangu mmoja, imani ulipwa kwa imani. Niwatoe mashaka wanamchikichini kwa mambo yote yaliyofanyika. Mmepata diwani ambaye na kwenda kuvumbua mambo mbalimbali na mazito kwa ajili ya kata yetu ya Mchikichini yatakayoleta maendeleo,
Sheta oye!
na pasipo na shaka lolote, kwa sababu tunaye mbunge ambaye ataenda kupushi majambo. Basi niwahakikishie wanamchikichini vipaumbele kwa wakina mama. Wakina mama oye! Natambua tunao wakina mama, mambo mengi yamefanyika, lakini zipo changamoto zenu. Basi mnaye kijana mnaweza kumtuma na akahakikisha kwamba mambo yenu yanakwenda bol. Sema bol bol. Wakina mama natambua, lakini natambua pia tunalo soko kubwa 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 la Karume na masoko mengine ambayo sambusa yaliyotuzunguka. Wafanya biashara, mnaye kijana mnaweza kumtuma wafanya biashara kwa changamoto zenu na kushirikiana na mbunge wetu na Dr. Samia Suluhu Hassan yupo, changamoto zote tunakwenda kumaliza. Wafanya biashara oye! Ndugu wananchi, sitaki kusema sana. Asante sana. Sitaki kusema sana. Natambua tunao vijana. Vijana, changamoto zenu nazijua kwa sababu mimi nimezaliwa Mchikichini, nimekulia Mchikichini. Changamoto zenu na changamoto zangu ndo zile zile. Tunakwenda kutatua changamoto zetu, msiwe na mashaka kwa sababu kijana wenu ni nia ninayo, nguvu ninazo, maarifa makubwa ambayo Allah amenijalia yapo. Wabunge, amini mbunge wetu yupo na Dr. Samia yupo. Niwatoe mashaka wana Mchikichini, vijana wetu tunakwenda kutatua changamoto zenu. Niliambiwa zipo changamoto za kwenye masuala ya michezo. Mimi ni mwanasiasa lakini pia ni mwanamuziki. Mwanamuziki na michezo ndio umo umo. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi nitawaambia, tukipita tarehe 29 Oktoba, sekta ya michezo kata ya Mchikichini mshindwe nyinyi. Huu ni uzinduzi wa kampeni. Burudani mnazoziona, na burudani na michezo ni vitu vinavyolandana, si ndio? Kwa hiyo michezo inaenda kuibuliwa kwa kasi. Natambua ndugu mgeni rasmi, mwenyekiti wa wilaya, wazee wetu wapo wengi kata hii ya Mchikichini.
Tuna changamoto ambazo mimi nimezisikia, lakini nataka niwatoe mashaka wazee wangu wote wa kata hii ya Mchikichini. Tuna mpango kazi ambao tutakwenda kuufanya tuhakikisha changamoto mbalimbali hasa katika masuala ya kiafya na mambo mengine tunakwenda kuyatatua. Naamini chama changu kikubwa, kamati ya siasa niliyokuwa naye chini ya mwenyekiti wangu Mzee Kabimela na katibu wangu Helen Madanganya, tutakwenda kufanya mipango kupitia ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ambayo tumeelezewa, tutakwenda kutatua changamoto za watu wote. Ninayo taasisi inaitwa Sawa Initiative. Sawa Initiative ni taasisi inayopinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Wanawake na watoto wana matatizo mbalimbali, masuala ya ukatili wa kijinsia, masuala ya ukatili wa kihisia na mambo mbalimbali. Taasisi hii kwa upendeleo mkubwa itakuja kufanya kazi kubwa katika kata yetu ya Mchikichini na kuhakikishia wakina mama na watoto kuanzia sasa mtakuwa salama kupitia Sawa Initiative. Niwaombe sana sana sana, tunalo jambo kubwa tarehe 29 Oktoba. Wananchi wote wa kata yetu ya Mchikichini, kama ninavyosemaga, imani ulipwa kwa imani. Kwa mambo makubwa ambayo amefanya Dr. Samia Suluhu Hassan, tunakwenda kumheshimisha, na hakuna watu wengine wa kwenda kumheshimisha Dr. Samia isipokuwa nyinyi wananchi. Twendeni tukajitokeze tukapige kura nyingi za ndio. Tumemsikia Mheshimiwa mbunge akisema kwamba sisi tunakuwaga tunajiamini sana. Twendeni kwa pamoja, tutokezeni tukaende kupiga kura kwa mafiga mangapi? Mafiga mangapi? Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo letu la Ilala, Kapish Kapish, na msiniache kijana wenu Nurdin Bilal Juma almaarufu Shetta. Wote sema Shetta de Shetta de Shetta de Shetta, sema Shetta de Shetta de Shetta de Shetta. Baba Kaila, ndio tunaenda kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wote kwa pamoja, kwa wingi wenu tujitokeze tarehe 29 tukapige kura kwa mafiga matatu. Baada ya kusema hivyo, nitambue uwepo wa madiwani wote wa jimbo hili la Ilala. Kaka zangu wametokea hapa, nina pacha wangu yuko hapa, Kimji ameshazungumza, namuona kaka yangu Manara. Manara oye! Kaka yangu Taufiki yuko hapa, Taufiki oye! Kwa hiyo hapa namuona pacha wangu wa Jangwani, Jangwani oye!
Kitabu hiko.
Gerezani ipo salama na mamangu pale simama, gerezani oye! Kisutu Chawi, Chawi iko hapa, haya Chawi. Kivukoni, haya Kivukoni, Kivukoni oye! Kata gani sijaitaja jamani?
Mchafukoge, mchafukoge. Mchafukoge.
Mchafukoge, Mchafukoge, haya Mchafukoge mama yetu, senior huyo. Mama yetu oye!
Nurdia oye.
Napenda nitambue diwani kutoka Buguruni amefika hapa, kaka yangu Zaoro, Zaoro oye! Nina kaka yangu mwingine kutoka Segerea, kaka yangu anaitwa Robati, mheshimiwa diwani huyu mteule, diwani oye!
Oye.
Kamati ya siasa na watu wote, meza kuu, itifaki imezingatiwa. Baada ya kusema hivyo, niseme tu Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki kata yetu ya Mchikichini. Kwa heshima kubwa naombeni mkanipigie kura ndugu zangu.
Umepata.
Nimepata sijapata?
Pata.
Nimepata sijapata?
Umepata.
Shetta oye! Asanteni sana.
Oye. Oktoba tunatiki, tunatiki.
Usiondoke. Ile zawadi iko wapi kutoka Misheni Kota? Iko wapi?
Oktoba.
Naomba tuje. Sogea, sogea. Kuna zawadi kutoka Masai Misheni Kota, ishara ya upendo kwa mgombea udiwani kata ya Mchikichini, wanakabidhi.
Ndio.
Alafu mwenyekiti karibu kwa ajili ya kutufungia. Tunawashukuru sana sana.
Zawadi ya asili hii inaonyesha jinsi gani sisi wa Tanzania tunadumisha mila na asili zetu. Shetta anakabidhiwa
Haya, tukabidhi tu kwa ajili ya muda ili tufunge.
bakora.
Bakora ya Kimasai ina maana nyingi: ulinzi, heshima, kila kitu. Makofi mengi kwa mheshimiwa diwani.